Azania Benki BWCS.
Naitwa Evans Chipindi, ni mtaalamu na mkurugenzi wa SEVEDE.
Huu ni mfuko kwa wale wanaopata majanga makazini.
Tupo hapa Mbeya leo kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha ya mwaka 2018 kwa vikundi vya vikoba na vikundi vingine vya kijamii vinavyojihusisha na huduma ndogo ya fedha.
Sawa. Benki ya Azania pia inamilikiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki, na pia watu wachache wamenunua hisa kwenye Benki ya Azania.
Kwa hiyo tupo hapa na wananchi wengi wa Mbeya wameweza kushiriki katika jiji hili.
Kwa hivyo utaona kabisa uimara wa Benki ya Azania unatokana na kumilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa 96%.
Kwa hiyo lengo ni kuelimisha ili waweze kupata elimu na iweze kusaidia katika kutekeleza hii sheria mpya.
Unaelewana jamani? Mpango mkakati wa Benki ya Azania kwa miaka 5 ni kuwa na matawi makao makuu ya kila makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya shughuli ya namna hiyo. Kumekuwa na elimu ambayo sio sahihi, watu wanasema vikundi vinatakiwa kulipa kodi.
Tumeanza operation miezi 4 iliyopita pale tulipo jengo la bima NHIF, jengo refu kuliko yote.
Kwa hiyo imechanganya sana na matokeo yake inataka kusababisha vikundi vingi kusambaratika. Kwa hiyo lengo lililotusukuma kuja hapa ni kuhakikisha kwamba vikundi vinajiendesha kwa kufuata sheria na kanuni.
Chini pale unaikuta Benki ya Azania. Jamani, hamjafurahi
Sheria haijasema mambo ya kodi wala tini namba, mambo ya leseni.
Hamjafurahi? Mmeletewa huduma hapa Mbeya.
Kwa hiyo sheria inataka tu tujisajili kwenye halmashauri.
Zamani tulikuwa tumeshapeleka huduma Tunduma, kwa hiyo tumesogea na Mbeya mjini.
Kwa hiyo na pia tumekuja kutoa wito kila kikundi kijitahidi kwa ajili ya kuomba kusajiliwa katika halmashauri ili waondokane na hizi maneno ambayo yamekuwa yanaendelea ambayo ni kama ya upotoshaji katika jamii zetu.
Kwa hivyo hiyo ndio Benki ya Azania. Lakini pamoja na kukosa majengo, kuna watu wanatokea, naomba tusikilizane,
Ningependa kuwashauri wananchi ambao walikuwa wanavunja vikundi vyao kutoka kutoa fedha kwenye akaunti kwa kuhofia hii sheria.
baadhi ya mikoa au wilaya tuna huduma mbadala kabisa ambazo zinakufanya uwe na uhakika wa kupata huduma zetu.
Hii sheria haijaja kuvunja vikundi, imekuja kuimarisha vikundi sana. Na mimi naamini kwamba kupitia hivi vikundi kupitia hii elimu ambayo tumetoa, vikundi vingi vitaimarika na watajiendesha kama taasisi.
Tunaelewana? Huduma mbadala zenyewe ni ukiwa na akaunti Benki ya Azania unaweza kufanya miamala yako kupitia ATM ya Umoja.
Kama unavyoona leo maafisa maendeleo katika jiji lote la Mbeya wameshiriki kwenye hii semina.
Sawa? Ukipatiwa ATM card yako wewe kama mteja wa Azania Bank, popote pale palipoandikwa Umoja, unaweza kwenda kufanya muamala, yaani kutoa pesa.
Na hii maana yake kwamba wote tunaenda kushirikiana kama wadau na sekta rasmi kwa maana ya serikali kuhakikisha kwamba tunaimarisha hivi vikundi. Hivi vikundi vinahudumia 57% ya Watanzania, tofauti na mifumo mingine yote ya kifedha.
Umeelewana? Hiyo ni huduma mbadala namba 1. Huduma mbadala ya pili ni kwamba ukifungua akaunti na Benki ya Azania tutakuunganisha na huduma za kibenki kupitia simu yako ya mkononi.
Kwa hiyo kwangu nitoe wito kwamba tuache ile dhana potofu na kwamba sheria inakuja kutukandamiza. Sheria ipo wazi kabisa, inakuja kutupa nguvu ya vikundi kusajiliwa, vikundi kuwashtaki wanachama, lakini vikundi pia inakuja kutupa mamlaka ya kuweza kumshtaki mwanachama, kukishtaki kikundi pale ambapo anakosa haki zake, lakini pia kuchukua hatua kwa wakopaji wabaya ambao warejeshi mikopo.
Sawa? Ulimwengu wa leo ni kidijiti. Ulimwengu wa leo unatembea nao kwenye mkono, simu. Simu yetu tochi inafanya huduma za mobile banking. Sawa? Kwa hivyo ukifungua akaunti na benki yetu, tunakuunganisha huduma za kibenki kupitia simu yako ya mkononi.
Sheria haikuwa ngumu kiasi hicho, lakini sasa hivi sheria hii inakuja kutupa nguvu ya kuchukua hatua hizo za kisheria.
Huko unaweza ukahamisha pesa kutoka kwenye benki kutoka.
Anaitwa Mama Beata Mtani.
Sheria inataka hivyo. Sasa maana yake nini? Twendeni pamoja, tutoe ushirikiano, na ndio maana tunashukuru sana uwepo wa maafisa maendeleo ya jamii, kwa sababu wao ndio watatuongoza katika ngazi za kata zetu.
Mimi ni afisa maendeleo ya jamii na kwa leo namwakilisha afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tumekutana leo na vikundi vya huduma ndogo za kifedha katika kongamano hili lililoandaliwa na SEVEDE likishirikiana na Benki ya Azania na wenyeji tukiwa sisi halmashauri ya jiji la Mbeya.
Maana yake tunapoondoka hapo, una bahati wa kwanza kabisa kutengeneza urafiki yako ni afisa maendeleo wa nini, wa kata. Yeye atakwambia niachie hii jukumu, nipe siku 2 nitakupa hii. Yeye ni wa kwanza, yeye atakuongoza katika ngazi zinazotakiwa ili uhakikishe unasajiliwa na unatekeleza matakwa ya sheria.
Lengo kuu la kongamano hili ni kueleza kuhusu sheria mpya ya huduma ndogo za kifedha,
Hata mkijificha namna gani, hamtabaki salama. Vikundi vingi tumekuwa tunapenda kujificha tusigundulike.
sheria ya mwaka 2018, tukishirikiana na hawa wadau niliowataja hapo mwanzoni.
Tunapojificha ndio watu wanakula pesa. Tunapojificha ndio viongozi wengine wanasema msiweke pesa benki kwa sababu kule benki kuna nini?
Kwani vikundi vyetu vingi vinatokana na hivyo vikundi vidogo vidogo vya kifedha, ikiwa na maana vya kuweka na kukopa.
Kuna makato. Mimi nipeni, nitazihifadhi mimi salama bin salmini. Tuna uhakika gani?
Halmashauri ya jiji la Mbeya tuna takriban vikundi 1476 vilivyosajiliwa na halmashauri ya jiji, lakini ndani yake kuna hivyo vikundi vidogo vidogo vya huduma za kifedha, ikiwa na maana vikoba, kuna silki na vikundi vingine vya kijamii.
Sasa tunapoongelea vikundi, sheria inasema kuunganisha na kuwaondoa wale ambao sio wale. Sasa kutokana na hayo, sheria haijasema mengi ambayo yanayoendelea ambayo yamekuwa yanatukatisha nini tamaa, lakini sheria inakuja kutuweka sawa sisi kama wanajamii, inakuja kutuweka sawa kama wadau wa maendeleo, ili kuhakikisha mwisho wa siku vikundi hivi vinasimama na kuwa na mafanikio makubwa.
Na vikundi hivi vinafanya karibu sana na maafisa maendeleo ya jamii walioko kwenye kata.
Baada ya kusema haya, naomba mnipigie makofi.
Maafisa maendeleo ya jamii ndio walezi, ndio washauri wa vikundi hivi.
Baada ya kunipigia makofi, ninawashukuruni sana.
Vikundi vyetu vilivyosajiliwa vinaandaa katiba ambazo maafisa maendeleo ya jamii tunazipitia, tunazitazama
Sasa naomba nikaribishe maswali, tuongee, na baada ya maswali tutawapandisha watu wa benki, tutaulizana maswali na tutawekana sawa.
kuona zitaleta maslahi katika vikundi na zitatetea wanachama wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukivishauri vikundi, lakini tangu sheria hii imetoka, na tunashukuru hivi karibuni imeongezwa muda na Benki Kuu katika madaraja yote manne kama inavyoelezwa kwenye sheria, na sisi kama serikali za mitaa ambao tunasimamia daraja la nne zaidi na la tatu kwenye hivi vyama vya ushirika, Tumeshukuru sana kwa kuongeza muda kwa sababu bado wananchi wetu walikuwa bado
Kwa hiyo naomba nikaribishe maswali kwa mtu yoyote mwenye swali, tutakuwa na uwezo wa kujibu. Sasa wale wenye hizi mic, naomba niulize, mna mic nyingine ya ziada au ipo hii moja? Wale wenye mic, sijui kama ipo hii moja. Kama ipo moja, basi naomba hii itembee, alafu sisi tunarudi. Kuna mtu mwenye swali, nitaomba anyoshe mkono, tutaanza kupokea.
Asante. Kwa jina naitwa Mariam Stanley.
hawajaielewa vizuri sheria hii. Kwa hiyo tunashukuru wadau hawa wamechukua rasilimali zao katika kuchangia kutoa elimu wakisaidia serikali ili elimu hii iende kwa wananchi wengi zaidi.
Swali langu ni kuhusu idadi ya wanakikundi. Imesisitizwa kwamba idadi ya wanakikundi inatakiwa ianzie watu 10 hata 50, hadi 50 kuzidi.
Kama tunavyojua asilimia kubwa ya wananchi wengi wako kwenye hivi vikundi. Na vikundi hivi vya kiuchumi au vya huduma ndogo za kifedha vimesaidia sana katika kupunguza changamoto mbalimbali za masuala ya kiuchumi na kuboresha maisha ya wananchi mmoja mmoja au kwa ujumla, na kuchangia hata kwenye pato la kiuchumi la nchi yetu.
Inawezekana sisi kwenye kikundi chetu tuko 10, tumeshakubaliana watu 10 ndio tunaendesha kikundi, masharti na tumeshayapanga. Inawezekana kati ya watu 10 hao baadhi ya wanachama wakawa wamekiuka masharti ya kikundi, wamepungua, tumebaki au 7 au 8 au 6.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tunavitambua vikundi hivi vya kiuchumi hususan vile vilivyosajiliwa, lakini bado tunawakaribisha wadau wengine ambao watafika tushirikiane nao katika kuendeleza hii elimu, kwani leo tumechukua tu ni baadhi tu ya wanavikundi, lakini bado hatujawafikia wananchi wote kwa ujumla wao, kwani halmashauri yetu ya jiji tuna kata 36 na kwenye hizo kata zetu bado tuna vikundi
Je, inawezekana?
Swali langu hapa
vingi tu vya kijamii kama nilivyotoka kusema toka mwanzoni, mwandishi wa habari, kwamba tuna vikundi vile tu vilivyosajiliwa ni
changamoto sasa hiyo sheria ya siku zote huwa biashara
1700 na kitu. Kwa hiyo bado tunawakaribisha mashirika mengine tushirikiane na sisi kama serikali katika kuwafikia wadau hao.
kuta mapato wanakuja kusema sasa cheki hii ikawa
Na leo kama ulivyoona, ndugu mtangazaji, vikundi wamefika, kwa kina mama, kwa vijana na wenzetu hawa watu wenye ulemavu pia wamefika ili kusikiliza zaidi sheria hii inataka nini, ili tukitoka hapa basi tukaweza kuvisajili vikundi vyetu na vikatambulika.
zaidi kwake. Pia hapo hapo ni kwamba pamoja na wanakwambia kwamba tuwe tuna kibali cha misitu
Na nitoe wito kwa jamii na wananchi wote kwamba kitu kikitambulika na serikali basi kinakuwa ni halali zaidi na tutapata maslahi mengi zaidi, kwa sababu iko tu mipango mizuri ya kuendelea kuboresha.
hiyo umezungumzia hapo muda mrefu, tunahitaji tu cheti ya Je, ni kweli kwamba hiyo
Na hata sisi halmashauri kupitia ile 10% ya mgawanyo wa 4% kwa wanawake, vikundi vya wanawake, 4% kwa vikundi vya vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu.
Asante. Swali langu ni pale mwanzo tumesema kikundi kinatakiwa kusajiliwa. Tumesajili kikundi, lakini katiba yetu haina makali kama kiongozi.
Pindi tunapopata vikundi ambavyo vimesajiliwa na vina taratibu nzuri, vina uongozi, basi inakuwa rahisi na sisi kuongeza nguvu kwa vikundi hivyo pindi wanapokuwa tayari kuomba mikopo.
Je, tunatakiwa kusajili upya na kwa kutumia gharama zipi?
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na niseme wigo uko wazi kwa mashirika mengine na wadau wengine, tukaendelea kushirikiana katika kutoa elimu ili vikundi vyetu vikaweza kuielewa sheria hii na tukaleta maendeleo ya wanambeya na taifa kwa ujumla.
Asante. Kumekuwa na swala la idadi ya vikundi kuwa mwisho ni 50, ila kwa mfano sisi tuna kikundi kina watu 72 na ni wanachama.
Nashukuru sana kwa kunipa muda huu wa kueleza haya ambayo ni ya msingi katika wakati huu na katika kuijua zaidi sheria hii ya fedha.
Wale watu tunataka kuwasajili tunafanyaje? Yaani tunasajili vikundi viwili au kuna watu tunabidi wachakatue wapungue tubaki 50?
Nashukuru sana.
Hata hizi ambazo
Mimi kwa jina naitwa Sulcheria Sebastian Kato, jina maarufu Mama Kato.
kupitia tumetusaidia ambazo hazina riba, wakuta kiongozi watu wengine wanashikia vizuri, wanawashikia vizuri zile pesa kwenda kurudisha benki, lakini utakuta kiongozi amesumbua na sisi wengine tumefanya vizuri, tumemaliza.
Mimi ni mwana vikoba. Mimi ni mwalimu wa vikoba. Leo hii mimi ndo nimeratibu mkutano wote huu uliouona,
Je, hapo kinatakiwa kichukuliwe kikundi
tukishirikiana na halmashauri ya jiji la Mbeya. Tumeshirikiana na halmashauri ya jiji la Mbeya na pia na benki ya Azania
Kwa jina naitwa Tulia Kajuni. Mimi nataka nizungumzie, kiongozi amesema vikoba utakuta kiongozi anakaa miaka miwili mitatu.
leo hii ili tuwaletee wananchi sera mpya hii iliyoingia mwaka 2018.
Nataka niulize swali langu, je, kuna mradi gani kumwacha kuongoza miaka?
Maana wanachama walio wengi walikuwa hawajui sheria. Kwa hiyo kwa kupitia semina hii ya leo, watu wamejifunza mambo mazuri sana. Wataendesha vikundi vyao kwa kutumia sheria mpya hii na vikundi vyao vitasimama imara.
Kwa nafasi hii tuna vikundi vyetu vya watoto
Kwa majina anaitwa Epifania Ngulo.
biashara. Mmeambiwa kwamba mnatakiwa mwasilishe TIN namba na leseni ya nini, kwa sababu mnafanya biashara.
Mimi nipo kwenye kikundi cha Changamkeni ambacho kina wanachama 21.
Nyinyi hamjakopa kwa ajili ya kurudisha mfuko wenu kwenye kikundi cha kuweka na kukopa.
Kutokana na sheria mpya ya sheria na fedha, lwangu binafsi kwanza nimependa.
Nyinyi mmekopa kwa ajili ya mradi wenu, na kama mmekopa kwa ajili ya mradi wenu, mnataka kujidhihirisha huo mradi kweli umesajiliwa kama biashara.
Kilichofanya nipende ni kwamba mwanzo tulikuwa tukifanya hizi sheria za kifedha kibubububu.
Lazima niseme kumekuwa na ujanja ujanja mwingi sana.
Tukawa baadaye wakasema tusajili kwenye serikali ya halmashauri, lakini tu nadhani ule usajili sijui ulikuwa hauna nguvu.
Mtu anaanzisha kikundi cha kuweka na kukopa, kesho tunamkuta anafanya biashara ya kupiga matofali na halipi kodi ya serikali. Kule ni wizi.
Inapotokea mwanachama amechukua pesa,
Kumfuatilia inakuwa ni kazi, na kama viongozi mkimfuatilia, basi inaonekana mnamtendea sivyo yule mtu.
Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo biashara ya kuweka na kukopa itabaki kama kikundi cha kuweka na kukopa, na kile kikundi cha kufanya biashara ya tofali kitasimama kama mradi wa tofali, kama biashara inayojitegemea.
Lakini kwa sheria ambayo sasa wameweza kutueleza, basi mimi nadhani ina manufaa. Manufaa ambayo ni kwamba, moja, vikundi hivi vya kifedha vidogo vidogo tunaweza tukapewa mkopo ambao utarejeshwa kutokana na marejesho yetu ya nini, ya makusanyo kwenye kikundi kidogo kidogo, mfano vikoba kutokana na hisa zetu.
Kwa hiyo ukienda benki utapata masharti yote yanayotakiwa kinini kibenki, kwa sababu ukimkopesha kwa ajili ya biashara lazima utatakiwa kuiendeleza, kuifuatilia ile biashara. Kama haijasajiliwa ile biashara, utaifuatilia vipi? Kwa hiyo hayo yapo masharti kabisa katika mifumo hii ya utoaji kwa huduma za kifedha.
Cha pili, kama serikali imeamua kuweka mkazo kwa sheria hizi mpya za vikundi vidogo vidogo, nadhani ni vikundi vingi ambavyo vitanufaika, kama vile walivyoweza kusema kuwa
Lakini la pili kwamba kikundi kilishasajiliwa na tayari wana katiba, lakini tunaona kwamba mpango wa katiba zetu hazina makali.
kuna mikopo midogo midogo kutoka serikali ya halmashauri ambayo inarudishwa kwa wakati.
Tupo pamoja? Kwa mujibu wa hii sheria kunatakiwa tutaboresha katiba.
Pia vimetupa mwanga wa kutokuwa watu wengi sana kwenye vikundi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafika mpaka 50.
Ndio maana mnaona maafisa maendeleo wako hapa. Zitaboreshwa katiba kwa kutokana na mwongozo uliotolewa. Zikishaboreshwa zile katiba, nyinyi mtasajiliwa tena.
Kumbe kufika watu 50 inategemeana nyie mna uwezo gani wa kujimudu.
Na kwa bahati nzuri mpaka tarehe 31 kwa mwongozo uliotolewa, usajili wa vikundi ulikuwa hauna gharama.
Lakini kumbe mkiwa wachache mnaweza kabisa kujimudu na kupanga fedha zenu zikawa vizuri zaidi. Kingine ambacho nimejifunza kutokana na hii ni kwamba kumbe sisi tulikuwa tumejiweka mbali sana na serikali kwa uelewa mdogo, kana kwamba ukishajisajili sasa unaonekana kama vile umejitwisha mzigo mkubwa wa serikali.
Lakini bado sisi ni miongoni mwa watu tuliosema sisi tunadili na pesa, tukusajili bure haiwezekani. Sasa msije mkanipiga mawe, naomba niseme wazi kabisa, tupo pamoja? Msije mkanipiga nini? Sisi tumesema hatuna haja ya kusajiliwa bure, tunaomba serikali ikubali tusajili kwa gharama.
Kumbe sivyo. Kujisajili kwako ni urahisi zaidi wa wewe kupata maendeleo zaidi, au wa chama au kikundi kupata maendeleo zaidi kupitia nini?
Tena miongoni mwa barua mimi niliyoandika nasema kikundi kusajiliwa kisajiliwe kwa 30,000.
Kupitia serikali. Tofauti na mwanzo tulipokuwa tunadhani kuwa tukijiingiza kwenye serikali basi inatakiwa kikundi kitoe pesa na kuinufaisha nini?
Nataka kusema kikundi cha vikoba kitakosa 30,000?
Serikali. Kumbe sivyo, kikundi kinatakiwa kipewe pesa ili kinufaike kupitia nini?
Tulipe ada ya mwaka 20,000. Tutakosa kulipa ada 20,000 kila mwaka?
Serikali. Kwa hiyo kwa mambo kama haya mimi wangu binafsi nimependa, na ninadhani kwa haya machache ambayo nitakuwa nimeandika, wenzangu pia wataenda kupata manufaa kutokana na hiki nilichokipata mimi huku.
Haiwezekani. Hicho kikundi kitakuwa hakipo serious. Tupo pamoja? Kwa sababu 30,000 tukikabana leo faini ya kuchelewa zote tunazipata.
Kwa majina naitwa Mariam Mohamed Nagila, ni mtunza hazina wa kikundi cha Tuijumilege, kipo kata ya Nzovwe.
Ukiyapigia mahesabu hata 100,000 hayafiki, unampeleka wapi? Simeelewa? Muda mwingine unasema ngoja tu nimdhamini ili na mimi nikitaka mkopo asije akanifanyaje?
Nashukuru kwa semina hii ya leo, nimeweza kujifunza mengi na ambayo tulikuwa hatuyajui au hatuyafanyi.
Kimdhamini hivi pia inasema tunataka sasa hivi katiba zetu ziseme wanachama wakimdhamini mwenzao na watagundua kabisa hakuwa na dhamana, yule mwanachama asihusike na hilo jambo, deni lile lihame kwenda kwa wadhamini, wawajibike, kwa sababu wao walikubali apitishe mkopo kwa huyu kwa kumdanganya kikundi.
Pia nimeweza kujifunza kwamba mwanachama ana uwezo wa kukopa kwa asilimia anayoweza kuirejesha, yani bila kuwa na dhamana yake hauwezi ukampa hela. Unampa hela kutokana na hisa yake au aweke dhamana.
Tukamatane, kwa sababu muda mwingine ni vizuri nikwambie sitakudhamini, tabia yako mbovu, ulikopa ule mkopo wa kwanza ukurejeshi.
Wakati sisi kipindi cha nyuma tulikuwa hatufanyi. Pia nimejifunza kwamba ili mwanachama akisumbua kwenye chama, chama kiwe na haki, ni lazima chama kiwe kimesajiliwa.
Sikiliza, mimi naandika hapa, apewe sawasawa na hisa zake. Ukininunia poa, usiponinunia fresh tu, maisha bado yanafanyaje?
Hata serikali unapoenda kutoa malalamiko yako kituo cha polisi, utaulizwa kwamba mmesajili, tumesajili.
Yanaendelea, sili kwako na mimi sina haja na wewe.
Kwa hiyo yule mtu aliyesumbua kwenye chama tunaweza tukamchukulia hatua.
Yanatakiwa yasemwe haya.
Vile vile nimeona
Na wewe unajua kabisa unamkopesha mtu biashara ya vitumbua hana.
kwamba usajili una uzuri, kwamba zamani tulikuwa tunajua labda tukisajili tunaifaidisha serikali, lakini la sivyo.
Ujanja ujanja mwingi wa vikoba, wewe hujakuja pale.
Kumbe ukisajili pia sisi wenyewe tunapata manufaa, kwa sababu hizi hela za jiji, kila mwanachama anatakiwa kwanza awe na nani hiki cha ujasiriamali, ambapo pia ajulikane ni mjasiriamali.
Anasema nakwambia mnataka mkopo. Nenda kaangalie. Unaona mliopo humu ndani. Humu ndani. Kila mtu anajua nafsi yake. 90% ya waliokopa hela humu ndani hazikuingia kwenye biashara. Jamani tupo?
Tunapata mkopo wa bila riba kutoka jiji.
Hebu nyosheni mkono. 90% hazikuingia kwenye nini?
Vile vile kwamba kila mwanachama inatakiwa atambue thamani yake ndani ya kikundi, anathaminika vipi.
Yaani anakopa hela kwenye vikoba, anasema mradi wa vitumbua. Nenda kaangalia vitumbua vimeongezeka. Hata kuboreshwa vile vitumbua vyenyewe havijaboreshwa.
Na pia tumejifunza kwamba chama, kipindi cha nyuma tulizoea kwamba chama, kwamba mpiga mahesabu ni mwenyekiti, katibu, mtunza hazina, sisi tukimaliza kuweka hisa tunaondoka.
Bado vitabaki na sura mbaya ile ile, haina mvuto, vile vile vitabaki, maandazi yatabaki yale yale magumu, ukiyatafuna mpaka mishipa inakakamaa, chapati zitabaki zile zile, hazina mvuto, hawa hawa.
Lakini kumbe si kweli kwamba kila mwanachama ana haki ya kukaa kwenye kikundi mpaka dakika ya mwisho mahesabu yakifungwa ndipo wote tunatawanyika.
Lakini amekopa. Nani atamwambia mwenzake? Mimi nilikopa sikufanya biashara. Na wewe sawa, miezi 30 za kufanya, ukimaliza, ukiona nini, otherwise mpelekeni TAKUKURU.
Kwa majina naitwa Juma Saidi Kikobai. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Power Group ambacho kinapatikana Iyela 2, kitongoji cha Maendeleo.
Sheria ni tamu. Mimi ambaye nimezindua hizi sheria, yaani leo ukifikiria unauliza hivi jamani, huyu kuanzia tumeanza vikoba hajajenga, mbona amenunuaga kiwanja?
Kutokana na hii semina kuna vitu vingi, lakini nisema kama vitu viwili nikivielezea ambavyo naona kwangu mimi vimenigusa ni sheria mpya ambayo imekuja, kwa sababu awali vikundi vilikuwa vinasajiliwa kwa fedha.
Kiko wapi? Kiko sehemu fulani. Tunaenda TAKUKURU. Huyu mtu tulimkopesha fedha akanunua kile kiwanja, na kama hakununua kile kiwanja, aithibitishie TAKUKURU zile hela alizipata kutoka wapi, na huko alikozipata alilipia kodi ya serikali.
Sasa hivi tamko kutoka serikali
Maana yake tunataka sasa tukudhulumu hicho kiwanja sisi na TAKUKURU wewe ukose.
na namba 4 ambazo swala la kijamii kwa ni bure, kusajili vikundi ni bure.
Unajua akimwaga mwenzio ugali, wewe mwaga nini?
Hii na sisi imetupa hamasa, na kwa sababu kikundi chetu ni kichanga, hatujafikia hatua kukopeshana.
Kwa sababu kwenye vikoba mtu akishindwa kurejesha huyo ni jeuri. Mara nyingi waga tunasema ukishindwa kurejesha zote tuombe, lipa kidogo kidogo mpaka deni linafanyaje?
Wakati mwingine tunafikiria hata kufika huko ambapo nadhani ndio kutakuwa mlango mzuri zaidi, kwa sababu kikundi chetu sisi nilikuwa ni cha kuinuana, yani kwenye shida na raha, kwenye shida na raha, kusaidiana.
Lakini mtu ni jeuri, dawa ya jeuri kuonyesha nini? Sasa lakini pia kuna swali jingine, gharama.
Kwa leo hii fursa zilizokuwepo kwenye sheria mpya ambazo zinatamkwa leo na sisi zimetugusa, inatuhamasisha hata kuingia kwenye mazingira ya kukopeshana.
Kabla mimi kama nakosei, utaratibu gharama zilikuwa kulikuwa hakuna gharama. Tuko pamoja? Lakini nasisitiza, mimi ni miongoni mwa watu walioandika barua Benki Kuu na Wizara ya Fedha tusisajiliwe nini?
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali kwa hili, kwa kutufanya vijana tuwe kwenye fikra zingine, maana ukipata kitu kama hiki kipya akili nayo inazunguka kwenye fikra zingine.
Mimi nilifanya hesabu, wakanijibu itaki iwe bure. Mimi nikamwambia sawa, mimi nataka mtuchaji gharama, lakini tusiwe hela
Kwa hiyo kwenye hili tunashukuru uhamasishaji na tunashukuru kwa kila jambo ambalo bado tuko kwenye kikao vingine tunakwenda kusikiliza, lakini kwa haya niliyopata kwa kikundi chetu cha Kwa Kuku tunashukuru, maana ni mwanga mpya, kwa sababu hata awali migogoro ilikuwepo, kwa sababu watu walikuwa viongozi wa mwanzo kung'ang'ania madaraka, unapomuoji kuwa mkali, yani hataki mtu dikteta, kama ni dikteta hataki mtu hataki kuhojiwa, yani hataki kuulizwa maswali, ili nalo tupate changamoto.
tutengeneze kitu kinaitwa mikopo ya fund. Lilifuko la ukopeshaji wa vikundi vya kijamii kifedha lisimamiwe na Benki Kuu, lakini watu wote tukasajili na sisi mtuite tuwe bodi member wa kusimamia hilo lifuko. Maana yake lijazwe hizi fedha, zile fedha mwisho wa siku zitoke Benki Kuu zihamishwe kwenye halmashauri, halmashauri zikopeshe, zile hela zinazokopeshwa zirudi kwenye lile nini, sio kutegemea mapato ya nini.
Kwa hiyo pale tunapata vikundi semina kama hizi inatusaidia sisi watu kama vikundi vidogo vidogo vya chini kuweza kuinuana na
Kwangu nilitetea hizo hoja, ndio maana nasema leo tusiongelee.
kufika malengo. Asante.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.